Naomba nisipoteze muda sana. Ndugu zangu, hayo ndo mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Thamani yetu tunayo sisi wenyewe ya Pi. Tuna thamani ya kuilinda, kuipigania. Jamani, wangapi mnaamini kwamba mnaga pesa ya bure? Kuna watu wanadhani Pi labda tumepata ndo tunapata bure. Hapana. Wangapi mnaamini kwamba mna pesa ya bure? Kama wanavyotuambia hivyo hivyo mitaani. Na sisi tuendeleeni kuamini tukiwa na condition zifuatazo. Si ndio? Pi ili iweze kumachua, tunahitaji tuipiganie bei yake. Tuwafundishe wafanyabiashara au sisi wenyewe tusimame kama wafanyabiashara tulio na biashara, tukubali kuuza. Juzi tumeshiriki katika Pi Fest. Wangapi mmeshiriki? Mimi nimeshiriki jamani. Kwa hiyo ile Pi Fest kwa timu walileta kwa makusudi kusudi moja, si ndio? Walileta kwa kusudi moja. Walitaka kujua wangapi wako tayari kuuza kwa Pi ambao ni pioneer. Maana huu mfumo ulikuwa haumfuati mfanyabiashara ambaye haijui Pi, mpaka uijue Pi ndio ukajisajili pale na username yako. Wafanyabiashara wangapi wanaochimba Pi leo wako tayari kufanya huduma kwa Pi, si ndio? Wengi walijitokeza, waliandika, wengine waliweka inactive, wengine waliweka active, wengine waliweka testnet, si ndio? Lengo ni nini waliweka vile vipengele kwa timu? Walitaka kuna watu wengine wako kwenye mradi hawaamini kwamba hii ndio ishakuwa fedha au kuna maigizo igizo, si ndio? Ndio maana wakakuwekea weka baadaye utafanya, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine kwamba hivi kweli Pi hii kweli itasimama siku moja, mimi hebu ngoja niweke testnet, si ndio? Alafu kuna mwingine wakaweka hivi kweli hii Pi itakuja kudondoka kweli? Hapana, mimi hii nauza leo leo. Pi nikute naendelea kuuza. Hao ndo watu ambao ni mashujaa wa Pi. Hao ndo watu ambao ni mashujaa wa Pi kwa sababu moja, ndo wanaotuwezesha sisi kuonekana tuko hai kila siku kwenye mradi. Kwa hiyo hata sisi pia tujifunze kwenye mambo haya. Lakini kama nilivyosema, mimi naitwa Mr. Doto, namba yangu ya simu kwa shida yoyote ile nasaidia sana watu. Ndugu zangu, usichoke kwa shida yoyote, hata swali tu nifate pale WhatsApp, niachie swali lako, nikichelewa kukujibu usichukie, ila nitakujibu siku moja. Na huwa sichukui muda eti siku 5 siku 2, no, hapana, ni muda mfupi tu, nakuwa niko busy kidogo, lakini baadaye nakupa jibu ambalo unalihitaji. Mimi ndio Mr. Doto Matondo. Hilo ni jambo ambalo naomba niwatajie namba ya simu. Hii namba imetumika sana na Wakongo. Narudia, hapa Tanzania itumieni vizuri sana. Wakongo wanaitafuta sana hii namba kwa matatizo yao. Burundi wanaitafuta pia kwa matatizo yao. Na wewe itafute kama una shida yoyote. Nitakusaidia bila kuchukua taarifa zako, kwa sababu mimi nitakufundisha fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na mwisho wa siku na wewe utaenda kumsaidia mtu mwingine. Hayo ndo maisha sasa. Namba ya simu 07 46 41 73 95. Narudia tena 07 46 41 73 95. Asante sana, hiyo ni namba yangu. Naomba kumtambulisha mfanyabiashara.